Ndugu watazamaji wa channel yetu ya Djstv, mimi ni mtangazaji wako Muhsin Torres nikiwa hapa Nungwi Hamburu. Leo tuna ghafla hapa ambayo inafanyika katika maeneo haya, hivyo tupo hapa kuzungumza na wanafunzi na pia tutakuwa live kuonyesha shughuli hiyo ambayo itaendelea hapa. Bila shaka tunatumai kwamba itakuwa ni shughuli iliyo vizuri na itakayojazana, na natamani hapa tuongee na wanafunzi wachache ili wajieleze na watuambie wao ni nani na wanatoka wapi. Habari dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Hafsa.
Hafsa nani?
Hafsa Haji.
Naomba uwe ujiachie kidogo. Mnaweza kuniambia nini kuhusu Nungwi? Unaionaje Nungwi?
Ni nzuri sana, ina hali ya hewa nzuri yani.
Na hali ya hewa nzuri. Na jua hili unalizungumziaje sasa? Unasema hali ya hewa ni nzuri wakati jua au unapendezwa na hali ya hewa ya jua?
Napendezwa sana because until in my home is so there are a lot there are.
So even your home is so hot, right? Okay, now the girl has kept me in the momentum of speaking English, so maybe I turn on to speak this language. Can anybody come here and come here, please? Okay, tell me about yourself. What is your name?
My name is Ali.
Your name is Ali. Tell me your full name, please.
My full name is Ali Khatib Hamad.
Ali Khatib Hamad, where are you coming from?
I'm come from Zanzibar.
From Zanzibar. Which place of Zanzibar?
At Garagara.
Garagara, right? Of course, in Daraja Bovu.
Yes. No.
Or Mtoni Kidato. So you have to turn to the camera, you know, we are on. So tell me about your visit here. Can you tell me something about your visit?
Yes. Our visit started at Garagara, and we went.
Yeah. Excuse me, don't tell me about your full visit. Just tell me something about your visit. What you came here for?
I'm came here for just to make practice.
Just to make practice of English. Naona leo tuna ghafla hii shughuli. Naomba ueleze shughuli hii ili ndugu watazamaji wajue leo tuna shughuli gani na itakuwaje.
Shughuli yetu ni ile leo ni kwamba tuko katika ile ile kufikisha taaluma, ni shughuli ya kitaaluma zaidi ya kielimu. Kwa hivyo leo tuna ugeni kutoka Bright English Center, upo hapa Smart Center. Kwa hivyo tuko pamoja, kuna activity nyingi sana zitafanyika hapa ikiwemo mdahalo, yani debate, kutakuwa na presentation, na lengo la hizi activity maanake ni kuwajengea uwezo watoto wetu na vijana kuweza kuspeak ile lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo activity zote leo itakuwa ni English practice maanake. Kwa hiyo itakuwa tuna mdahalo, tutakuwa kuna presentation, kutakuwa kuna watafanya na activity nyingine.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.